Bwana Yesu asifiwe, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja mbele zenu tena katika jina la Yesu Kristo aliye juu mbinguni. Nimeokoka bado, Yesu ni Bwana, amenitendea mengi katika maisha yangu na familia yangu. Ninashukuru sana na niko na furaha tele. Wakati huu ningetaka tujifunze neno la Mungu, na kabla ya hapo na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, tunasema ni asante. Asante kwa sababu ya wakati huu na hata neno tunaloenda kulisoma. Tunaomba Roho Mtakatifu akaweze kutuongoza katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen, amen. Nataka tujifunze kwamba ni nini ambacho kinaweza kukutoa katika utukufu wa Mungu. Ni nini ambacho kinaweza kukutoa katika Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Ni nini kitakutoa kwa huyu Mungu wako, muumba wako, Mungu ambaye ameumba mbingu na nchi na kila kitu? Ni nini ambacho kinaweza kukutoa? Bwana asifiwe. Nataka nisome kutoka kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi mlango wa 8, nisome mstari ule wa 38. Nisome mstari ule wa 38. Na Biblia inasema, kwa maana nimekwisha kujua kwa hakika ya kuwa sio mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuja wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote zitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Ni nini kitakutenga katika mambo ya Mungu ama na muumba wako? Bwana Yesu asifiwe. Paulo ametaja mambo hapa na ambaye anasema sio mauti, eh? Yache mauti, yeye bado anashikilia. Yaani amefika mahali amesema nimeamua, yeye bado anashikilia. Hata kama ni njaa, hata kama ni nini, yeye amesema kwamba ataendelea kushikilia, kwa sababu inasema kwamba mateso haya ni ya muda tu. Tukirudi nyuma kidogo katika mstari wa 18 na Biblia inasema, na yahesabu mateso yetu ya wakati huu kuwa si kitu kulinganishwa na utukufu utakaodhihirishwa kwetu. Yaani mambo ambayo tunayapitia wakati kama huu si kitu. Maana mbinguni, ndugu zangu na dada zangu, mbinguni wapendwa ni umilele. Mbinguni ni umilele. Ndio maana Biblia inasema haya mateso mnayoyapitia sasa, tunayoyapitia sisi, hayawezi yakalinganishwa na ule utukufu tutakaopata pale mbinguni. Maana dunia hii utaishi miaka 100, utaishi miaka 50, 70, utakufa, lakini mbinguni ni umilele. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, ni nini kitakutenganisha na upendo wa Mungu? Ni nini kile ambacho kinakutoa katika upendo wa Mungu? Ni pesa ambayo unatafuta na shetani anakuja anakudanganya, anakupea pesa. Lakini kumbuka Biblia inasema kwamba shetani alikuja ili kukuweza kuiba. Bwana asifiwe. Anaiba na anaua na anaharibu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwana wa Mungu alikuja ili tukaweza kupata wokovu na hata uzima wa milele pale mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fikiria mpendwa, ni nini kitakutoa katika upendo wa Kristo? What can separate you from the love of God? Ni nini kile ambacho kinaweza kukutoa? Mambo mengi ambayo unayeweza kupitia. Kuna mambo mengi ambayo unahitaji. Umeomba Mungu kwa muda mwingi sana. Umefika mahali na hata unaambia Mungu, sasa mahali ambapo inafika mimi nataka niachane na upendo wako nikaingie sehemu nyingine. Lakini hebu jiulize, unapoingia pale na Mungu wetu ndiye muumba wetu, ndiye ametupea uwezo, ndiye ametupea nguvu. Mahali ambapo utaenda haya yote utayapata. Unaweza ingia kwa shetani na uyapate, lakini ujue kwamba mbingu nayo hautaiona. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasema kwamba sisi tuko katika safari. Sisi tuko katika safari, na safari ya mbinguni ni kujitolea. Safari ya kurudi kwa Baba ni kujitolea. Mtoto anapozaliwa saisi, anafika dunia hii, anaanza safari tena ya kurudi pale mbinguni mahali amefika. Maisha ya kurudi inaanza. Bwana Yesu asifiwe. Usiweze kufanya kitu chochote kikutoe katika upendo wa Kristo. Si mali, si mauti, si kupoteza wapendo wako, si kupoteza ndugu na dada ama yeyote ambayo inaweza kukutoa katika upendo wa Kristo. Upendo wa Kristo ukaweze kushikilia na ukaweze kukaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haya maisha ya kumwamini Mungu ni kuamua mpendwa, ni kuamua mpaka ukafike mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Wafilipi Bwana asifiwe. Nikienda kumalizia Wafilipi 1 mstari wa 21, Biblia inasema hivi, kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Bwana asifiwe. Yaani tunapoishi ni Kristo, ni kwa neema ya Kristo sisi kuishi, lakini kufa ni faida. Ni kwa sababu gani? Ni faida kwa sababu utakuwa umefika pale mbinguni kupumzika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yeyote ambaye amekufa katika Kristo ndiye ameenda kupumzika, lakini aliyekufa ambaye hamjui Yesu, huyo ataenda kupumzika, anaingia pale jehanamu. Biblia inasema hivyo, sio maneno yangu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha nirudie tena ndio msikie mzuri. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Kwa nini ni faida? Kwa sababu tumeenda kupumzika pale mbinguni. Tumeenda nchi ambayo ni mzuri, imeandaliwa na Yesu Kristo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na taswishi, usiwe na shaka, hata upitie mambo gani, hata ufanye namna gani. Ebu furahini, maana hivi Wafilipi tena inasema ine inasema furahini, tena nasema kila wakati furahini katika Bwana. Uwe na furaha kila wakati. Furaha ya Yesu Kristo iwe ndani yako kila wakati. Uimbe huu wimbo kwamba mimi furaha yangu ni kuwa na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tafadhali chochote kisikutoe katika upendo wa Kristo. Sisi si wapumbavu. Tunasijua hila za mwovu shetani. Yeye tunamjua ni nani. Vile nimesema amekuja kuiba, kuua na kuharibu. Lakini mwana wa Mungu amekuja ndiyo tukaweze kupata wokovu na hata uzima wa milele, wapendwa. Na kuomba katika jina la Yesu Kristo. Mruhusu Yesu akaweze kukaa katika maisha yako. Chochote kisikutoe. Usiseme kwamba ni mali inataka. Wengine wamejiuza tu kwa shetani, wakitaka mali, wakitaka kuendesha magari makubwa, wakitaka kuwa na nyumba kubwa kubwa, vitu vikubwa vikubwa, badala ya kumpea Mungu nafasi. Biblia inasema Mungu wetu hachelewi. Sisi wanadamu tunaona kama Mungu amechelewa, lakini hachelewi. Kitabu cha Habakuki kinasema kwamba wakati wa Mungu utakapofika, basi atakufikia na utabarikiwa. Lakini maisha haya itabidi usubiri. Subiri wakati wa Mungu. Usikimbilie maisha. Msubirie Mungu na atafika wakati ufaao. Hivyo ndivyo Biblia inasema, na ninafurahi sana Biblia inasema kwamba wakati ufaao, chochote kisikutoe katika upendo wa Mungu. Usidanganywe na mwovu shetani kutoe katika upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Chochote kisikutoe katika upendo wa Mungu. Endelea kushikilia mpendwa, na kama hujaokoka fikiria Bwana. Fikiria sana maisha yako. Dunia itakapoisha saisi, utaenda wapi? Rudi kwa Yesu. Rudi kwa muumba wako. Sisi wote ni wa Mungu. Biblia inasema hivi nikimaliza, dunia yote ni mali ya Mungu. Kila kitu ni mali ya Mungu. Kama unataka vitu vizuri, basi kuja kwa Mungu, maana Biblia inasema fedha na dhahabu ni zake. Basi ni nini unataka? Sisi tunaidhamini dhahabu sana. It's a precious thing in this world. Come to him, atakupea kile unahitaji. Na asipokupea, basi sisi tutafika mbinguni. Tutaishi milele na milele. Milele si miaka bilioni, ni milele na milele. Mbarikiwe sana hadi wakati mwingine. Asante na mbarikiwe wapendwa. Amen, amen, amen.